Mpenzi mtazamaji, karibu tena, ikiwa ni siku ya Jumapili, tunaendelea na kipindi chetu pendwa cha kujifunza Biblia, tukiwa tumejikita sana katika kitabu cha Marko, na natumai utangulizi ambao tuliupata jana siku ya Jumamosi ulikuwa mbaraka, lakini leo siku ya Jumapili tuna kichwa kinachosema kuona kwa wazi, na tutajikita sana katika kitabu cha Marko sura ya 8 mstari wa 22 hadi wa 30. Natumai kwamba somo hili litakuwa la mbaraka zaidi kwako na litazidi kusogeza karibu na Kristo. Lakini kabla hatujaanza, tuombe. Nakushukuru Mungu Mwenyezi kwa ajili ya ulinzi na uongozi wako. Umetukutanisha tena kwa ajili ya kujifunza neno lako. Tunamwomba Roho wako mwema akawe mwalimu na kiongozi wetu, kwani tunaomba kwa jina la Yesu Kristo. Amina.
Amen.
Naam, kuona kwa wazi. Nitasoma baadhi ya mafungu hapa ili tuweze kuelewa vizuri. Marko sura ya 8 mstari wa 22 hadi wa 26 inasema, wakafika Bethsaida, wakamletea kipofu, wakamsihi amguse. Akamshika mkono yule kipofu, akamchukua nje ya kijiji, akamtemea mate ya macho, akamwekea mikono yake, akamuuliza, waona kitu? Akatazama juu akasema, naona watu kama miti inakwenda. Ndipo akaweka tena mikono yake juu ya macho yake, naye akatazama sana, akawa mzima, akaona vyote waziwazi. Akampeleka nyumbani kwake akisema, hata kijiji kingine usiingie. Kwa kisa hiki tunaanza kufungua na kisa ambacho Yesu anamponya kipofu, lakini inahitaji miguso miwili ili kipofu huyu aweze kupona. Swali ambalo tunaweza tukajiuliza, hivi ni kwa nini tunahitaji miguso miwili, anahitaji miguso miwili ili aweze kupona? Tunaanza jibu la kwanza ambalo tunaweza tukalipata ni kwamba changamoto iko kwake au iko kwa Yesu? Tutakuja kugundua kwamba changamoto haipo kwa Yesu, changamoto iko kwake. Na kwa kusema hivyo tunakuja kuangalia kwamba swala la kugusa mara ya pili inaweza ikawa inawakilisha kwamba huenda imani yake kwa mara ya kwanza ilikuwa dhaifu, huenda hakuwa anaamini kabisa, huenda Yesu anamponya. Lakini anapomponya mara ya kwanza anaanza kuona mbona kama anaona, imani yake inazidi kukua. Na imani yake inavyozidi kukua, anapomgusa mara ya pili imani yake inakamilika kwake na anaona kabisa. Nadhani inaweza nikawa ni somo la muhimu kwetu kama Wakristo kwamba kuna wakati ambapo huenda tumekaa ndani ya kanisa, huenda tumebatizwa, huenda tumezaliwa, hata wazazi wetu wanaijua imani hii, lakini je, uzoefu wetu na Yesu ukoje? Yaani kuna wakati ambapo itatubidi kuguswa na Yesu kwa mara ya pili ili tuweze kumuelewa, ili tupate nafasi ya kuokolewa. Nadhani kitu ambacho tunaweza tukakiangalia kwa sehemu hii. Lakini tukiendelea zaidi, Mwalimu Julius, hebu karibu.
Naam.
Hiyo ni sehemu ya kwanza.
Asante. Ninashukuru mwalimu kwa kutangulia kutuambia habari za mguso wa pili. Sasa tukisoma Marko sura ya 8 aya ya 27 hadi 30 inasema, akatoka Yesu na wanafunzi wake wakaenda kwenye vijiji vya Kaisaria Filipi.
Ndio.
Na njiani akawauliza wanafunzi wake akasema, watu huninena mimi kuwa ni nani? Wakamjibu, Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine mmojawapo wa manabii. Naye akawauliza, ninyi mnasema ya kuwa mimi ni nani? Petro akamjibu akamwambia, wewe ndiwe Kristo. Akawaonya wasimwambie mtu habari zake. Sasa hapa tunaona jambo lingine ambalo linafundisha hasa kuhusu kuona kwa wazi, ambapo ni mara nyingi Yesu alifanya miujiza sehemu za wazi na alifundisha makutano, na wengi walimtumainia kama Masihi. Kama tukisoma sura zilizotangulia tuliona pale Yesu alivyolisha watu 4,000, alipolisha watu 5,000, walitaka kumfanya kuwa Masihi. Lakini hapa nahisi hata hawakuwa wanamfahamu vizuri, yani huyu Masihi hawakuwa wanamfahamu, walikuwa bado wanaona mbona haeleweki. Hapa Yesu akauliza, watu wananinena kuwa mimi ni nani? Watu hawamuelewi Yesu. Wanasema wengine Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine mmojawapo manabii. Yaani hawaelewelewi maandiko yanavyomtabiri kuhusu Masihi. Wao wanakisia kisia tu. Na Yesu hapa anawauliza wanafunzi, na ninyi mwasema mimi ni nani? Hapa Petro anasema wewe ndiwe Kristo. Hapa pengine labda alisema tu kwa sababu ukifuata sura zilizofuata, ukiangalia mafundisho au niseme aya zilizofuata, kuna sehemu Petro anasema maneno tofauti kabisa na haya aliyosema hapa. Inaonekana kwamba labda Alikuwa anaona kwamba ni Masihi lakini hajaona kwa wazi. Anahitaji mguso wa pili. Ukizingatia kwamba mitume walimuelewa Yesu kwa wazi baada ya kufufuka kwake. Alipokufa wakakata tamaa, lakini alipofufuka wakapata moyo, wakapata nguvu. Roho aliposhuka basi wakaona wazi kabisa. Kumbe mguso wa pili unaweza pia ukahusiana na ujio wa Roho Mtakatifu katika maisha yetu. Kwa hiyo tukimruhusu Roho basi tutaona kwa wazi na tutamtangaza Yesu kuwa ni nani. Asante.
Mimi nabarikiwa sana Brother Julius hapo. Kama tumeshaona ndio kwa mara ya kwanza wanafunzi wa Yesu wanamtambulisha Yesu kama Masihi. Yaani hapo mwanzoni kuanzia sura ya kwanza hadi hapo katikati ni mapepo tu ndio walikuwa wanamkiri kwamba yeye ndio nani. Lakini kwa mara ya kwanza tunaona wanafunzi wanamtambulisha kama Masihi. Lakini kuna kitu ambacho kimenivutia Mwalimu Lucas hapo.
Yes.
Yesu anawaambia kwamba wasitangaze. Unajua kuna wakati ambapo mambo yanaweza yakawa ni ya kweli na ni ya muhimu, lakini sio lazima kuyafundisha.
Yeah.
Kuna siri ipi imejificha hapo nyuma?
Hii ni ethical lesson.
Ndio.
Ni somo la maadili tu. Yesu anawauliza ninyi mnanijua mimi ni nani? Petro anasema wewe ni Masia. Na hiyo wala haina ubishi. Na Yesu akasema kwamba wala hakuna aliyekufunulia isipokuwa ni nani? Ni Mungu aliyekufunulia kwamba mimi ni Masia. Lakini msiwaambie watu kwanza, si ndio? Kipi kinafaa kusemwa lini? Ukweli ni ukweli, lakini je, ukweli unafaa kuwa kila mahali? Jibu ni hapana. Kila ukweli una mahali pake pa kuongewa. Kwa kama kuna ulazima wa kutokuongea kitu, hata kama ni ukweli, stay silent, baki kimya. Yeah, kwa sababu that is the ethical point of life. Si ndio? Ni swala la maadili. Mimi nimekwambia ukweli wangu, lakini nimekwambia usimwambie mtu, si ndio? Tumekubaliana ni ukweli, lakini nimekuomba usimwambie mtu. Stay silent, baki. Na ndivyo ambavyo Kristo alitaka wanafunzi wafanyaje? Wafanye. Na kuna msemo mmoja unasema, knowledge is knowing when to speak, but wisdom is knowing when to speak. Kuwa na maarifa ni kujua uongee nini, lakini kuwa na hekima ni kujua ya kwamba hicho ambacho unafaa kukiongea ukiongee lini, si ndio?
Ndio. Okay.
Na wote tunahitaji kuwa na hekima. Kwa hiyo ni lazima tujue ya kwamba tulionayo tunafaa kuyaongea lini.
Ndio.
Ndivyo ambavyo Kristo alikuwa anawafundisha wanafunzi wake. Asante sana mwalimu.
Na mbarikiwa sana Brother Lucas. Julius, kuna jambo nataka kuliongezea hapo kabla tujahitimisha?
Labda tu nimalize na hilo swali la tafakari, tumpe mpenzi mtazamaji naye aendelee kutafakari.
Ndio.
Naomba ulisome hapo.
Inasema kisa hiki kinatufundisha nini kuhusu nyakati ambapo ni muhimu kutosema baadhi ya mambo hata kama yanaweza kuwa kweli?
Yeah, hivyo tu, na akaribie kwenye somo la kesho.
Okay, kuna jambo kidogo naomba niongee.
Naam. Karibu Brother Lucas.
Kuna kitu ambacho nimekipata kwenye dodoso ni kwamba nyakati za Rumi, kwa sababu hakuna kitu ambacho Yesu angekipush kwa wanafunzi bila kuwa na sababu. Nyakati za Rumi mtu angeitwa Masia. Kufuatilia kwenye historia utaona mtu angeitwa Masia ni mtu ambaye alikuwa anapewa possibility kubwa ya mtu mwenye nguvu, mwenye uwezekano kabisa wa kuipindua serikali. Sasa Yesu angetazama kama mwaini wa kumpindua mfalme, misheni yake ingekwama. Kama ambavyo kuna wakati fulani tuliona alifanya uponyaji Kristo, alafu akamwambia yule aliyeponywa kwamba usiwaambie.
Ndio.
Yule bwana akakimbia mjini akasema kilichotokea ni nini? Yesu akashindwa kuingia mjini.
Mjini.
Yes, ni hicho. Alafu kitu kingine mwalimu, nataka kuextend kidogo, ni swala la Kristo na yule kipofu aliyeponywa mara mbili.
Okay.
Kuna kitu ambacho ninajifunza sana kutoka kwa Kristo.
Naam.
Huruma, privacy. Faraga pamoja na huruma.
Huruma.
Kwanza anamchukua, anamtoa katikati ya hadhara.
Si ndio? Alafu anampeleka vijijini. Meaning walikuwa wangapi?
Wawili.
Wakaongea kwa faragha, alafu then kikaendelea kilichoendelea mpaka anafanyaje? Anapona. Ndivyo ambavyo leo tunajifunza. Kama wanafunzi wa Kristo tunahitaji huruma. Kama wanafunzi wa Kristo tunahitaji kujua kwamba watu wakati mwingine wanahitaji faragha. Sio kila kitu akiongea popote. Asante sana.
Mbarikiwa sana Brother Lucas. Mpenzi mtazamaji, natumai kwamba somo linazidi kuwa mbaraka kwako. Ukiwa na swali, hebu tumia namba ambazo zinapita kwenye screen au hata unaweza ukatumia comment section hapo chini kulifikisha swali lako, nalo tutakuwa tayari kulijibu. Mpaka siku ya kesho ambayo tutakutana, kichwa cha somo kitakuwa kinasema gharama ya wanafunzi. Natumai kwamba tutakuwa pamoja saa 2, usisahau hadi tutakapokutana. Basi tunapohitimisha tufunge kwa ombi. Tunakushukuru Mungu Mwenyezi kwa ajili ya wakati huu. Yapo mambo mengi ambayo tumeweza kujifunza. Tunaomba Roho yako mwema akazidi kuyafafanua ili tukapate kuelewa zaidi na zaidi kwa ajili ya uzuri wa ukuu wako. Tunaomba machache kwa jina lake Yesu. Amina.
Amen.